Kwanza, jambo la kwanza, naomba tuweke kiongozi wetu Ruto kwa maombi na familia yake. Maadui wamekuwa wengi, lakini Mungu mweza vyote duniani, ambaye ninayemjua, ambaye ninayemwabudu, Mungu mwenye uweza mkuu, atamlinda Ruto, atamhifadhi Ruto, atamhifadhi na familia yake, na hakuna adui yeyote atakaweza fanya kitu chochote kwa Ruto. Ruto, nataka usikie kuanzia sasa. Sisi ni watu tunaabudu Mungu ule wa ukweli, Baba ya mbingu, na tunafunga mifungo mengi kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba umepata urais wa Kenya. Manake tuna imani kubwa sana na wewe, kwa sababu wewe ndiye kiongozi Mungu aliyechagua. Sisi tunaweza pewa maono, tunaweza jibiwa na Mwenyezi Mungu kupitia ndoto, kupitia maoni kwamba wewe ndiye kiongozi, na Mungu wetu hawezi danganya, kwa maana wewe ndiye kiongozi. Na saa hizi mahali watu wako wakina Raila, kina huyu jamaa wa Serelak anaitwa nani, Mudavadi, hii jamaa ingine hapa inaitwa Kalonzo. Hawa watu hata wameshtuka na wewe, kwa sababu wewe ni mtu umejipanga na wewe ni mtu uko na sera, sera ambapo unayeuzia Kenya, unayeuzia wananchi wa Kenya, na wakakutambua kwamba unawaelekeza mahali pazuri. Wao kuna sera gani? Kwa ufupi, hata tukiongea, wacha Mungu aitwe Mungu, manake Ruto ni kiongozi wa nchi, na Ruto unaenda kuongoza hii nchi bila kupingwa. Vijana muamke asubuhi mwaka wa 2022, kuanzia asubuhi na mapema, twende tukafagie kila takataka yote ambaye inaitwa rege, ambaye inaitwa BBI, ambayo hata mimi sijui BBI ni nini, hata kama nilisoma but I've never even got a copy. Mimi sijaisoma hiyo kitu, hata sijaijua inaitwa nini. And I thank God Mungu alitupatia Ruto. Ruto is a gentleman. This man is a gentleman and I believe in him. All my trust iko ndani ya Ruto, kwa sababu Ruto hapo mwanzo walikuwa wanamuita mwizi, lakini Ruto si mwizi. Ruto ni kiongozi kutoka kwa Mungu. Saizi narrative imechange. Saizi si kutoka juu, ni kutoka chini. Ilibidi itoe watu wa kina Raila jasho, wakaenda Mombasa kubarizi na kukunywa pombe na kukunywa minazi ya kwetu huko, ili akili zikapate kuwa pamoja, lakini walishindwa. Wacha Ruto aongoze hii nchi. This man has got wisdom. This man is intelligent. Ruto is intelligent. And Ruto ni mtu mnyenyekevu mbele ya Mungu. He knows how to pray. He knows how to fast. Wao wataenda na rege zao huko BBI, mashetani yao huko, lakini Ruto is a prayerful person. He knows God. He believes in God. Lakini kila saa Ruto wanamsema kwa ubaya, wanamsema kwa ubaya. Mbona msiseme jambo nzuri imefanywa na Ruto hata kama ni mtu ni mbaya? Si mjaribu tu kusema moja tu, angalau moja tu, moja tu. Ruto anasema tu mseme moja. Mwanadamu hata akiwa mbaya, semeni jambo mzuri tu amefanya. Ruto is a gentleman. To me, Ruto, you'll remain my president tena na tena na tena, na utakuwa rais kwa miaka mingi, hata ikiwezekana ya Moi, kwa sababu mi najua uchumi utaenda kufufuka na uchumi utabadilishwa, na wakati tumeona sisi kama vijana uchumi umebadilishwa na opportunity tumepata makazi kutoka kwa serikali, sisi wenyewe tutakuinua na tutakuongeza miaka ingine. Hatutafata sheria, manake umetuongoza na umetusaidia na umeweza kutuonyesha mwelekeo mzuri. This bottom up economy, I support it fully. As a youth of this leader, I should support this thing. Serikali imetufinyilia sawa sawa, na mambo ingine kama hizi curfew zinakuwa zinaongewa curfew curfew. Corona inakujaga usiku, watu wanaenda kutafuta biashara usiku, wanamkia Kaunti ingine, wewe unazuia watu wasiende. I think kuna mahali kuna kasoro fulani mahali, I don't know, sijui ni nini. Mimi siamini corona inaweza kuja usiku saa 8 usiku. Siamini corona inaweza kuja kuanzia saa 4 usiku. Tuache kudanganya Wakenya na tuache kuchukua Wakenya ni wajinga. Ruto, ndio maana tunakusupport ufufue uchumi wa nchi, tuanze kupata tax nyingi. Kenya ikiwa ina collect revenue nyingi, tutaweza kusaidia mama mboga, tutaweza kusaidia wakulima, tutaweza kusaidia wafugaji kule Turkana, tunaweza fanya mambo mengi katika hii nchi because you are true leader. Yes. So let us hope and let us put our trust in God. This a leader, Samoei Ruto, he'll support us. Yeye atatuongoza kwa mahali, maanake ndio maana I encourage a youth. Hata mahali kokote youth wako, me I support the youth. I support the youth fully. I support even Deputy President of Republic of Kenya. Saizi ukiongea mambo mabaya ama ukiongea kuhusu uchumi wa nchi, wewe unaonekana mbaya. Ruto, tusonge mbele. Wewe uko na Mungu na wewe uko na uwezo wa kubadilisha hii nchi. Mkombozi wetu ni Ruto. Umekuja na sasa tunakushika mkono mpaka dakika ya mwisho tukupatie uongozi. Sisi ndio wenye kusema kwa nchi, wananchi ndio wenye kusema, wananchi ndio wenye kusema, na sisi ndio tuko na uweza wa kuinua maisha ya mwanadamu. Sisi ndio tuko na uweza wa kusema kiongozi ni nani, ambapo sisi tumeshachagua kiongozi ni Ruto. Ruto tumepewa na Mungu, hatujapewa na watu, tumepewa na Mungu aongoze taifa na abadilishe maisha ya wanadamu, maisha ya wananchi. Ako na uwezo na ako na hekima na busara. Tangu lini kiongozi mmoja anapigwa na watu wote? Kwani yeye ni mbaya namna gani? Kuna kitu ameona ndani ya huyu kiongozi ambapo ni Ruto. He's intelligent. He can lead the nation to a good way. Yeah. And he will be the best president of Republic of Kenya, Ruto. Wacheni kumchafua jina saizi, lakini Ruto ndo atakuwa the best president na ataacha legacy nzuri in the Republic of Kenya. This man, because anajua shida ni nini. Kuna wengine hawajui shida, kama kina Raila hawajaipata shida kwa maisha yao. Uhuru najua hajaipata shida kwa maisha yao. Hao wengine wote hawajaipata shida kwa maisha yao, lakini Ruto amepitia shida na anajua shida, na ndio maana tunamhitaji huyu kiongozi Ruto aongoze nchi, atuelekeze mahali pazuri. Kama mnasikia vile mimi navyosikia, Ruto is my president. Nishampatia urais kitambo sana, nishampatia uongozi kitambo sana, maanake he's capable, he's able, he's a gentleman, he deserve. Look the way he's smart. Ruto is very smart in politics. Hata mtoto mdogo mwenyewe akiangalia atakwambia Ruto is very smart. Ana sera, ana ujuzi, tena anapenda Mungu akiwa na mke wake Rachel. Rachel ni mwombaji. I know that lady is a very prayerful lady. Ruto mwenyewe ni mtu anaenda fasting kwa muda mrefu. I know Ruto. He's a gentleman. He knows God. He fasts na kumsikiza Mungu vile anasema, kwa sababu Ruto anaogopa Mungu na anampenda Mungu na mambo yake yote ameweka kwa Mungu. So vijana, amkeni kuanzia mwaka wa 2022, tuamkie, tupitishe hii kitu asubuhi, kuanzia masaa ingine tuanze kazi zetu za bottom up economy, tuanze kujenga economy, manake Ruto tumeshampatia urais. Acha na mambo ingine hapa ya Wajaluo nini ama pole kwa kuongea kabila, lakini Raila mambo kutuambia mambo ya reggae. Reggae ni nini? Reggae ni nini tafadhali? Hata mtoto wako mwenyewe kwa nyumba umfungulie reggae, si ataona babake ameenda wazimu. BBI ni nini? Hata sasa hivi mimi sijaijua mpaka wa leo.
Na nimefika hiyo umri, I don't know BBI and I don't know the aim of BBI. Ni kunyang'anya pesa tu wa Kenya. Hii ni pesa mingi sana hiyo referendum kupitishwa. Badala hiyo pesa tuende tusaidie watu Turkana kule, kuna watoto hawana madarasa ya shule, kuna watoto wanatembea uchi, kuna watoto hawana chakula, kuna vulnerable, hao watu wako na magonjwa wasaidiwe, wazee wasaidiwe. Sasa unaenda kuangalia mambo ya BBI, lakini Raila anatufanyanga sisi wajinga sana. Kwani yeye haoni Kenya kuna watu werevu sana? Kenya ilirefuka, si ile miaka ya kitambo. Sisi Kenya tunajua mahali tunaelekea. We know our leaders and we know people who are going to lead us. Let us support Samoei Ruto. Our deputy president, yeye ndio fifth president of Republic of Kenya. Iwe nini, iwe nini, rais ni deputy president of Republic of Kenya, ambapo ni Samoei William Ruto. Yeye ndio tuna support. Kwani watu wanatuchukuanga aje? Kesho unatudanganya, kesho unatudanganya. Kwani leo hatuwezi erevuka? Are we not human beings? Let us change the narrative. Bottom up economy. Let us start with mama mboga. Let us start with mtu wa mkokoteni. Let us start with wheelbarrow. Let us start na ule mtu anafuga kuku. Let us start na mama mboga. Let us start na mkulima mdogo. Hata wewe huwezi ona aibu nani Raila. Ruto alisimama na wewe ukapata kiti ya prime minister. Hao wengine wote walisimama na Ruto wakapata vyeo. Kina Kalonzo, kina nani, hao wote. Uhuru mwenyewe kama si deputy president of Republic of Kenya ungekuwa rais. And that's why we respect deputy president of Kenya, because amepata uongozi kupitia halaiki ya watu, Kenyan citizen who have voted for him, not even hao wanaume wako na vyeo huko juu. Right now he has come to change the narrative. Saizi ni kuanzia chini na kupanda juu, bottoms up. Sasa imekuwa ni kelele, imekuwa matusi, mambo mengi nini. Hapana, this man is intelligent, this man is bright. Hata leo tungeamua kupiga kura leo, Ruto angeongoza. Nyinyi mngekuwa na mikutano yenu tuko Mombasa, mnapanga tuko na kukunywa bia zenu na minazi yetu mmeiharibu huko. Mngekuwa tu mnakunywa tu huko. Ruto anaendelea kuchapa kazi, anaendelea kuuza sera Mlima Kenya, nchini kote. And this man is a gentleman. Ruto, tuko na wewe. Hata wafanye nini, waruke juu, waruke chini, wafanye nini, Ruto wewe ndio president, the fifth president of Republic of Kenya. Asante Deputy President wangu Samoei Ruto. Mungu akubariki na kupatie maisha marefu sana. Nitafute mahali utaniona, nikapate kunena jambo moja na wewe tu, ili tukapate kusaidiana, tukapate kuinua hii bottom up agenda, bottom up economy, tukapate kuileta katika real, ndio wapate kuelewa, waache matusi, wapate kuelewa in the real sense kwamba inaenda namna gani, kampuni zianze kuamshwa, mikopo tuweze tukapata kutoka kwa serikali yetu, tukaanzisha makampuni, tukaanzisha mabiashara. Tuko na ujuzi wa kutosha, tuko na hekima, lakini tunakosa nini? Pesa, uweza, funds za kustart, za kuestablish businesses, companies. So we love you, Ruto, and absolutely tumeshakupatia 100% our votes. In fact, the youth wale nasimamia na wale youth mimi naongelesha, wale nimeajiri kazi kwangu, nawaambia rais ni Ruto. Hata kwangu kwenye kazini wanajua rais wangu ni Ruto. Kwangu kwa familia wanajua rais wangu ni Ruto. Maanake Ruto ako na agenda, ako na mpango, ako na sera za kutuelekeza mahali. Achana na hii takataka nyingine mingi au reggae nini, bure kabisa hii reggae. Reggae utakuwa unarukia hata mzee mzima huwezi ona aibu unaruka reggae, reggae, reggae gani? Jamani, saa ingine hata Wakenya tuangalie mahali tunaelekezwa, tunapotezwa. Let us follow Ruto. Mtu anajua Mungu, mtu anapenda Mungu.
Mtu ako na uwezo, mtu ako na hekima, mtu ako smart hapa kwa akili. Ruto is bright. And that's why hata rais mwenyewe anamuogopa. Hata Raila mwenyewe anamuogopa, anajua Ruto ni smart. Hapa Ruto smart, is a great politician. Ruto ako sawa. Wacha atuongoze na ndiye rais wa tano katika hii nchi, na mimi sina pingamizi yoyote. Niko na vijana na vijana watampigia Ruto kura mwaka wa 2022 tukimpatia uongozi wa nchi kama rais wa Kenya wa tano. Asanteni sana. Mungu abariki Deputy President of Kenya, na Mungu abariki UDA, na Mungu abariki hata wale viongozi wanatembea na Deputy President of Republic of Kenya. Wacha tuuze sera yetu, sera ya bottom up economy, sera ambapo itainua mkulima mdogo, sera ambapo itainua, itapatia motisha ule mtu anajikokota pale chini, sera ambapo itatupeleka mbali, sera ambapo itatuinua na nchi yetu ikapata uchumi unaostahili na unaosimamia kila jambo. Kuna mambo mengi Kenya yanafaa yafanyike. Kuna mambo mengi sana yanafaa yafanyike Kenya. Hebu nenda Turkana, watoto hawana hata madarasa ya kufanya kazi, shule ya kusomea. Lakini kuna wanaume wanaenda kukaa Mombasa, wakunywa bia, wakule likizo. Mbona sisi youth tusipewe hiyo nafasi hata pia ya kutawala kidogo? Uone pesa zetu tutakuwa tunapelekea hawa watu wengine, kusaidia hawa watu. We help the needy. Because huwezi pia utajiri na Mungu na usaidie. Saidia watu mahali unaona panahitaji msaada. Saidia the society, saidia the community so that nchi isonge mbele. When we live tukiwa na hiyo heart of kusaidiana, tukiwa na hiyo roho ya kusaidiana, Mungu atatusaidia zaidi na zaidi. Asanteni sana, lakini kuna jambo limenikasirisha. Jambo limenikasirisha. Hatuwezi ongozwa katika hii nchi na narrative ya reggae. Hiyo ni mambo ya kishetani. Nataka tuongozwe na narrative ya kiungu na bottom up economy, ambapo we have high hopes when Deputy President of Republic of Kenya akishika hii safari, lazima tufaulu watu kama sisi vijana, lazima tufaulu watu kama sisi tunao maono ya mbele. Asanteni sana. Thank you very much, the Deputy President of Kenya.